Wangu.
Mume wangu.
Bwana. Unajua kuna taarifa, unajua kazini huko watu wananisumbua kuhusu huyu mtoto. Yaani kila siku, kila siku. Yaani mpaka nimeona nimeshindwa sasa kuvumilia, nimeshindwa. Hivi mke wangu kweli huyu mtoto huyu kweli mtoto wa kwetu kweli huyu?
Jamani, mtoto si wa kwangu mimi na wewe. Yaani badala ya kufurahi nimekuletea mtoto mzuri na ni mweupe jamani. Bado unaanza kulalamika, unaanza kufuata maneno ya watu.
Mke wangu mbegu hii ni ya wapi? Si kote huko kwetu ni mweusi.
Mbegu ni za wote wawili, mimi na wewe. Uache kusikiliza maneno ya watu.
Sasa mke wangu, hebu ngoja kwanza. Sisi tunafanana huyu mtoto hata rangi.
Sasa ngoja nikwambie mume wangu, nikutoe wasiwasi. Ujue kule Bukoba ilitokea vita vya Idi Amin na Nyerere. Si unakumbuka kama ulisoma historia darasa la 4?
Mimi sikusoma.
Tatizo hujasoma, ungekuwa umesoma vyote ungevijua. Wakati Nyerere anapigana na Idi Amin, si kuna muda Nyerere alishinda. Waliotusaidia ni wazungu. Mpaka sisi kuona Bukoba tumejitegemea hivi, walikuwaga ni wazungu. Sasa inaonekana bibi yangu alivyokuaga mzuri, ninavyoambiwa sasa kwenye historia, kwa sababu uzuri nilionao mimi ni wakulisi.
Au sio?
Alitembea na mzungu. Sasa sisi lazima tuzae.
Sasa wewe ilifikaje kwako wewe?
Ni vinasaba. Ni vinasaba. Sasa si unaona ndo nimezaa mzungu. Unadhani damu inapotea?
Kwa hiyo umezaa na mzungu.
Si unaona gadi kuna ukoo mwingine mtu akizaa pacha na huyu anazaa pacha, akizaa rubino na huyu anazaa rubino. Sasa huyu ni vinasaba vya kule kwetu. Mtoto mwenyewe mzuri hivi, wanataka kukosesha mtoto mzuri.
Vinasaba wewe.
Huyu mtoto achelewi hata kwenye kuolewa.
Hivi vinasaba wewe.
Lakini huyu akikua rangi itabadilika. Unajua mtoto akiwa mdogo.
Lakini hata kama kwa nini waniseme kila siku mke wangu?
Wale wanataka wanakuonea wivu na mtoto mzuri.
Utabadilika baba?
Huyu anabadilika, rangi ikitoka hapa inabadilika, mtoto akiwa hivi atabadilika yeye.
Mama utabadilika? Ubadilike bwana. Nasikia?
Aya, nenda kwa babako, nenda kwa baba.
Njoo, ubadilike sawa?
Nenda kwa baba.
Tuepushe haya maneno sawa?
Nenda kwa babako.
Badilika.
Mtoto miguu kama mmefanana.
Abadilike kwa kweli. Sawa?
Nenda naye tu kazini mume wangu. Nenda naye kazini kwa kweli.
Ah. Siendi naye kazini.
Usiogope maneno ya watu.
Mpaka abadilike.
Huyu akikaa miezi 6, mwaka mmoja tu huyu anaanza kubadilika. Si unajua mtoto akiwa mdogo mume wangu anabadilika kuanzia miezi 6.
Walau awe kama maji ya kunde hivi sawa. Hivi.
Huyu atabadilika mume wangu. Ni wale Wachina watengeneza barabara wamenipa mimba, wamekimbia. Sasa huyu mtoto niko nadanganya. Yaani siku nikishikwa huyu baba nani sijui ananifanyaje hapa. Mungu anisaidie.